Kama ambavyo umeweza kuona tayari tumeweza kumkabidhi vile vilivyo vya muhimu katika uendeshaji wa shughuli zake za uganga kama alivyojitambulisha awali. Vivyo hivyo ikiwa ni pamoja na kinga kwake na familia yake, lakini ikiwa ni pamoja na kuruhusu viumbe wale wanaosaidia juu ya hatua za utambuzi waweze kuwa upande wake. Lakini tukio hili kama mlivyoweza kuona limefanywa na viongozi wa kimila zaidi ya mmoja, maana kiongozi si mimi peke yangu. Natambua uwepo wa kiongozi rafiki yetu na ni mmoja kati ya wale ambao tuko pamoja kwenye umoja wa machifu na wazee wa kimila mkoa wa Kigoma, rafiki yetu Chifu Nyembo, nadhani mnamfahamu na ni mmoja kati ya wenyeji wetu katika tukio hili, maana huyu mama au huyu binti si tunamuita binti kwa sababu kwa vyeo vyetu kidogo tunajuana wenyewe, pamoja na nizidi umri, ila ni binti au mjukuu wangu kabisa. Nimeweza kukabidhiwa na Chifu Nyembo. Unajua hapa tuna Chifu Kanyembe kutoka himaya ya Nguruka, lakini pia tuna Chifu Nyembo, ndo mwenye watu, ndo mwenye mtu. Kwa hiyo kwa mamlaka na nguvu ambazo mimi napewa kimila, tumeweza kumsimika tayari, na mpaka leo tunavyozungumza kwa jioni hii, dada yetu Vumilia Ramadhani ni kiongozi wa kimila, lakini vivyo hivyo tayari amesimamia uongozi kwa upande wa mizimu, upande wa wazee, na hakika jitihada za rafiki zetu nani
Baharani, baharani.
Baharani, kijana wa Ujiji
Ni kweli.
sisi tumekulia hapo, tunafahamiana, ya sauti ya Ng'ang'a.
Mimi ni sauti la ng'anga. Ya ng'anga.
Kwa hiyo hawa ni moja kati ya viongozi wa kimila ambao wametukaribisha katika jambo hili, na tuendelee tu kuwashukuru na kuendelea kutoa wito kwa Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Ambaye
Mambo haya yapo. Ikiwa kwenu kumekuwa na asili ya namna hiyo, usije ukajiuliza utaanzia wapi. Ndio maana ya kuwepo viongozi wa kimila. Mfate chifu wako, chifu wako atakuunganisha na watu sahihi watakao kusogeza kwenye hatua ya kufikia yale ambayo unaweza ukayaona hapa, mwenzetu akiwa tayari ametunukiwa nishani hii ya mizimu kwa ajili ya kujilinda na kuwasaidia wengine.